Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Wa usalli wa usallimu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahilت wa dhakkirni ma nasit. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in 'alayya wansurni wa la tansur 'alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Burundi Sheikh Salum Niyabagabo, kama nimepatia, Mheshimiwa Naib Mufti, Mheshimiwa Kadhi Mkuu Sheikh Ali, Mheshimiwa Naib Kadhi Sheikh Jamal, mashekhe, maimamu, baraza lote la maulama wa Kiislamu katika nchi hii ya Burundi, niseme kama tunavyosemaga Tanzania, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, wewe ndiye mgeni rasmi na wala si mimi, kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko mimi na mimi nipo katika himaya yako. Na Waarabu wanasema wadarihim ma dumta fi darihim wa ardhihim ma dumta fi ardhihim. Kwa hivyo niwaombe kwa heshima na taadhima ma MC wote, mgeni rasmi katika hafla hii ni kiongozi mkuu wa Waislamu nchini Burundi, naye si mwingine ni Samahatul Mufti Sheikh Salum hafidhahu Allahu ta'ala wa hafidha Allahu aljami'. Mheshimiwa Mufti, tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 tulikuwa tuna musabaka mkubwa kabisa wa Qur'an ambao kwa Kiarabu unatambulika musabaqatu Qarratil Alamil Kubra lilQur'anil Karim, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yaliyofanyika jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Na tulibahatika kukualika wewe na tunakushukuru sana umetuitikia. Lakini pia tulibahatika kumwalika Kadhi Mkuu Sheikh Ali, naye pia tunamshukuru alituitikia. Na jopo la mashekhe wakiongozwa na Sheikh Zuberi Bizimana, Sheikh Shakur, Sheikh Ibrahim Juma, Sheikh Hassan Nyamweru na wengine. Mlisikia tangazo ambalo tulilitoa mbele yenu ndani ya uwanja wa Mkapa tarehe hiyo. Na kabla ya kwenda uwanjani tuliwaita au tuliwaomba tukutane ofisini kwangu mimi na nyinyi ili kuwapasha juu ya nia tulionayo Al-Hikma Foundation juu ya Waislamu wa Burundi, kwa sababu tuliona si jambo zuri kuwa surprise ndani ya uwanja wa Mkapa kama wageni wetu ambao ndio tunawalenga kuwaletea kheri hiyo. Na alhamdulillah mlilipokea vizuri, na Waswahili kule kwetu wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mlisema hawaowi sasa wameoa. Mlisema hawaolewi sasa wameolewa.
Na hii ni kwa taufiki ya Rahman alladhi allama alquran. Mheshimiwa Mufti, Al-Hikma Foundation tumekuwa na desturi takriban miaka 4 au 5 nyuma, kila tunapofanya musabaka wa Quran tunapenda kufanya jambo lolote la kuisaidia jamii ya Kiislamu. Huko nyuma tuliwahi kudhamini akina mama wajawazito 100, gharama za kujifungua zikawa chini ya Al-Hikma Foundation, na tukachagua hospitali moja ya Kiislamu na kuhakikisha dada zetu, mabinti zetu wanapata stara ya Kiislamu na wanaowasimamia katika kujifungua ni wanawake wenzao. Na hilo alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat lilitimia na likapita salama salmini. Kama hilo halitoshi, Al-Hikma Foundation tulijaliwa na Allah kupeleka umra na haj watu mbalimbali kupitia tukio hilo la mashindano. Kwa mfano, katika nchi yetu takriban Waislamu zaidi ya 70 na kitu waliwahi kuwekeza katika kampuni moja ili wadundulize pesa zao, na kwa namna walivyoahidiwa, mkiwekeza kiasi fulani mwakani mtapelekwa hija. Bahati mbaya kampuni ile ikawa imepata changamoto kwa namna moja ama nyingine, na hatimaye Waislamu takriban 70 na kitu au 80 na kitu ndoto zao za kwenda hija zikapeperuka. Al-Hikma Foundation tukasema wacha mwaka huu tupeleke hija watu 12 katika hao, na alhamdulillah hilo pia likafanyika. Mwaka juzi tukaja na slogan ya kuozesha vijana. Tulitangaza vijana 50, waliojitokeza ni takriban vijana zaidi ya 500. Tukatoa form, tukafanya usaili au interview au mukabala shafawia, na tukapata vijana 70. Mwaka jana tukarejea tena kuozesha vijana 100, ambapo mahari zao, gharama zao, gharama ya ndoa, chakula, ukumbi na kila kitu tulijaliwa kubeba Al-Hikma Foundation. Mwaka huu tulitangaza kuozesha watu 200. Tukasema 100 tutapeleka kwa ndugu zetu wa Burundi na 100 tutafanya nyumbani Tanzania. Kwa nini tuliwafikiria Burundi? Kwa sababu licha ya kwamba mimi kama dai Allah amenijalia kutembea zaidi ya nchi 15 kidawa duniani, Burundi ni sehemu ambayo nikija nafsi yangu inapata amani na upendo mkubwa sana. Naulizwa sana kwa nini Waislamu wa Burundi wanakupenda. Jawabu langu, kwa sababu na wao wamegundua ninawapenda. Tukasema ndugu zetu wa Burundi wanastahiki, na hili jambo nikalipeleka katika bodi ya Al-Hikma Foundation, a'dha'u ad-dumana limuassasati Al-Hikma At-Ta'limiyya, ambapo mimi ni mjumbe lakini pia ndio mtendaji mkuu, na rais wa taasisi ni shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye nimesoma kwake, lakini pia ni mkubwa wangu na ni mlezi wangu, Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal hafidhahu Allahu ta'ala wa hafidha Allahu al-jami'. Walinikubalia na wakanita, wewe tunakujua wewe ni Mrundi. Nikawaambia nashukuru na tumelileta leo, na nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi. Kibinadamu, Mheshimiwa Mufti, nilikuwa na wasiwasi, na kweli kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama na watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama.
Wanasemaga kuna waswasi wa aina mbili, kuna waswasi wa ugonjwa na kuna waswasi wa akili. Tukawa tuna waswasi tu wa akili, tutafanikisha? Kwa sababu ni mara ya kwanza zoezi hili kulitoa nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na Watanzania tunajuana, tukisema na waswasi na jambo fulani, maana yake kwamba tunafikiria kupita kiasi mpaka tunatumia nguvu kubwa ya kufikiri. Lakini niseme wallahi wa billahi wa tallahi, nilivyoona sivyo nilivyokuwa nikitarajia. Tumefanikiwa kwa 100%.
Takbir!
Na nikisema nilivyokuwa nikitarajia sivyo nilivyoona, sikuwa na dhana yoyote mbaya zaidi tu ya ule waswasi wa ujana wa Dar es Salaam. Tunapeleka jambo ugenini, tunatofautiana mila desturi, tutafanikisha. Kwa mfano, Mheshimiwa Mufti, kamati niliyoiagiza ya watu watatu chini ya kijana wangu Alhaj Salum Hussein Kiza na Alhaj Bakari Kasim Pili na Alhaji mtarajiwa Abbas Makbul waliniambia, shekhe, kweli tunatofautiana mambo ya mila na desturi. Huku katika harusi na bibi harusi lazima wawepo, wakati kwetu hilo hatujalizoea. Nikasema sawa, twendi. Lakini jambo jingine wakatuambia, shekhe, kwetu msosi tuliozoea biriani, huku msosi wao sio msumeno, ni drafti. Mheshimiwa Mufti, ngoja niwafunze kidogo Kiswahili Warundi wenzangu. Mtanzania akikwambia leo nimealikwa chakula kilikuwa msumeno, anakusudia chakula cha aina moja. Msumeno si mnajua unakata hivi, si ndio msumeno? Tunaujua msumeno eh? Kwa hiyo unachukua, unaingiza mdomoni, unatoka hapa unarudi hapa, msumeno wanaita. Lakini ukialikwa pahala vyakula vingi ni drafti, unaokota kidogo huku, unaenda kulia, unaenda kushoto. Nikaambiwa huku bwana, ndoa zao ugali ni fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslima, tena ugali wa rowe. Nikasema kazi ipo, sisi wengine Waarabu ingawa ni Waswahili wazaliwa wa Tanzania tutakula rowe, hamna taabu. Lakini alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti, ni abir furaha yangu, jambo hili limetimia na tunamshukuru Allah rafi'u samai bila amad kwa kujalia kufanyika kwa ufanisi. Uwanja umependeza, mabwana harusi umependeza, mabibi harusi umependeza, na Waislamu wametuitikia. Kubwa kuliko yote, mashekhe, baraza la maulama, baraza la maimamu, mufti mwenyewe na jopo lake lote mupo hapa. Hakika haya ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Mufti, nilikwambia na naomba leo niliseme mbele ya wafuasi wako wote. Nilisema naamini kwa taasisi ya Al-Hikma ilivyo, hili likifanikiwa tutakuwa tumefungua mlango mzuri wa kushirikiana baina sisi na nyinyi. Na ndivyo inavyokuwa kibinadamu, kipeleka sehemu jambo, tukifanikiwa kwa asilimia zote mnafurahi, mnaendeleza ile furaha. Na alhamdulillah, niwathibitishie tumefanikiwa na mlango wa kushirikiana biidhnillahi umekwisha funguka. Allah ametuagiza ndani ya Qur'an tuwe na tabia kushirikiana na kusaidiana. Anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya ucha Mungu, juu ya wema na ucha Mungu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Mheshimiwa Mufti, nitumie fursa hii kwa niaba ya taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation, taasisi ambayo kwa kiasi kidogo ulipokuja nilikutembeza, ilianza kama mchicha na sasa baadhi ya watu wanaiita kwamba imekuwa kama mbuyu, ambayo ina takriban wafanyakazi 400 chini ya taasisi na vituo kadhaa vya kielimu, misikiti zaidi ya 70, Ndani ya jiji la Dar es Salaam na mikoa mbali mbali. Nitumie fursa hii kwa niaba ya taasisi yetu Al-Hikma Foundation na kwa niaba ya shekhe wetu, mwalimu wetu, mzazi wetu na mlezi wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali hafidhahullah na bodi ya Al-Hikma Foundation kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Mufti na kwa kadhi na wasaidizi wenu wote kwa ujumla kwa kutuunga mkono na kuhakikisha jambo hili leo limefanikiwa kwa asilimia zote. Pia nitumie fursa hii kuishukuru Baraza Kuu la Waislamu wa Burundi maarufu kama COMIBU na uongozi wote kwa ujumla kwa kushirikiana nasi katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa, na alhamdulillah limefanikiwa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru baraza la mashekhe, maimamu na maduati na makudhah ambao pia wamejitoa leo asubuhi mapema kuja kufungisha ndoa hizi. Bismillah, mashallah, utadhani si mara ya kwanza tunafanya jambo kama hili kwa ukubwa huu. Ingawa mimi najua Mheshimiwa Mufti, wewe uliwahi kufanya hivyo kabla hujawa mufti, uliwahi kuozesha vijana kadhaa na video hiyo mimi ninayo. Lakini leo kwa ukubwa huu naamini ni mara ya kwanza inafanyika. Kwa shukrani kwa mashekhe, maimamu, maduati wote walio chini yako na wale ambao wako chini ya taasisi zao mbalimbali. Mheshimiwa Mufti, naomba uniruhusu niwataje mashekhe wawili kipekee kuwataja kwa majina katika kuwashukuru, kwa sababu tangia nimeingia nchini kwa niaba yako walikuwa na mimi bega kwa bega, mkono kwa mkono, hawajawahi kuniacha katika mihadhara na da'wa nilizofanya. Wewe unajua ya kuwa mimi nimekuja mapema sana, takriban sasa nishakaa wiki mbili, nikasema mimi ni dai, lazima niwahi kwenda kwa ajili ya kufanya da'wa. Mashekhe hawa ni ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi Sheikh Zubair Bizimana, na leo mnamuona akafanana na mimi, si mnamuona eh? Mshai kumuona Sheikh Zubair akipiga kilemba? Leo amekuwa sio Zuberi Bizimana, akawa Kishki wa Burundi. Kasoro yake mmoja tu, huwa hakubali kama mke wake ndio bosi wake. Na mimi naamini mke wangu ndio bosi wangu, kwa sababu mwanamke ametulia nyumbani anakutuma, leta chakula unapeleka, sukari imeisha unapeleka. Mkubali mwa bwana harusi hawa mabosi zenu, kwa sababu bosi huwa ndo anakutuma, si ndio? Nenda huku leta hiki. Kwa hiyo mkubali kwamba hawa ni mabosi zenu. Lakini pia nitumie fursa hii nimshukuru Sheikh Shakur. Hakika ni kijana mwenye hikma nyingi na busara nyingi. Sheikh Shakur pia nimshukuru, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitamsahau Sheikh Ibrahim Juma, naye vile vile hakunitupa mkono, nilikuwa naye. Ingawa hawa ni katika kamati yako ya maandalizi, lakini wako na mimi pia katika mihadhara mbalimbali, Sheikh Abdul Jabbar na wengine ambao nitakuwa nimewasahau kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa Mufti, nitumie fursa hii kushukuru Baraza Kuu la Waislamu la Akina Mama, Baraza Kuu la Waislamu la Akina Mama kwa kusimama na sisi, na hapa naomba nimtaje mmoja kwa niaba yao, Hajati Habiba, Allah amweke ampambe kwa siha na afya njema, na wanawake wote wa Kiislamu na wanaume wote wa Kiislamu. Allah atuvue sote maradhi yote madogo kwa makubwa, na tupambe kwa siha na afya njema. Hajati Habiba alipofatwa na vijana wangu kumwomba kwa ajili ya kuwasimamia ile kamati yako Mheshimiwa Mufti, kuwasimamia hawa watakapoingia, unajua siku kama leo ndo siku yao, wavae vizuri, wapendeze vizuri. Yeye akasema si kusimamia tu, bali mimi nitawakaribisha waje wafikie kwangu, lakini mimi na dharura, nitaondoka Ijumaa naenda matibabu Nairobi. Na kweli hayupo, lakini tumwombe Allah amfurahishe na ampambe kwa siha na afya njema, pamoja na wale wasaidizi wake aliowaacha kuwasimamia mabibi harusi. Hakika Allah atawalipa nyote.
Mheshimiwa Mufti, nitumie fursa hii kuwashukuru waandishi mbalimbali wa habari. Naomba niwataje baadhi kwa kipindi ambacho nipo nimewakumbuka majina yao, kwa wale nitakao wasahau naomba nisamehe. Nitumie fursa hii niwashukuru ndugu zetu Amigo TV, Al-Amnu TV, Bambara TV, An-Nusra TV, Al-Huda TV, Raisi TV. Kuna mtu nimemsahau? Abdi John TV, Jamal, Sheikh Jamal TV. Kuna mtu nimemsahau? Shamsuddin TV na TV ya Taifa. Hakika mmelifanya hili jambo kuwa la taifa, nanyi Allah awalipe kila la kheri. Vijana wangu wa Kishki TV wanasema na Kishki TV, naomba Mheshimiwa Mufti, kwa sababu mimi ni kijana wa Dar es Salaam mjini, wa mzaliwa wa pale mjini, niwaambie Kizaramo cha kwetu, la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirina, msiwe na papara, hakika ya Allah hapendi wenye papara. Tulieni, nimeandika data zangu, nitawashukuru vijana wangu. Na ujue Watanzania walipokuwa wana shida wanataka washukuriwe, wanasema na sisi umetusahau. Mheshimiwa Mufti, kipekee naomba kama wako karibu niwalete mbele yako hadharani waonekane vijana wangu ambao nimewatuma kule kwetu, wanawaita jeshi la mtu mmoja. Ni watu watatu wameshirikiana na nyinyi, na hatukuwatuma kwa ajili ya kuwafundisha au kuwaongoza, bali tuliwatuma kwa ajili ya kusaidiana khibra na uzoefu katika kulisimamia hili jambo. Kijana wangu Alhaj Salum Hussein Kiza kama yuko karibu na mwenzake Alhaj Bakari Kasim Pili na Alhaj Abbas Makbul. Mheshimiwa Mufti, hao vijana wangu wamekaa mwezi mzima hapa. Wenzao wako wapi? Haya, kawatuma kazi, yeye ndio kiongozi wao. Juzi nilikuwa ninawaambia nakupeni shida, mmekaa mwezi mzima mbali na familia zenu. Laiti Ahlusunna wal Jamaa tungekuwa tunaruhusiwa kuoa hata ndoa za muta ningewaozesha. Lakini pia nikawaambia mko tayari niwaingize katika ndoa 100? Bahati mbaya wameshikwa sana wake zao, waoga, wakasema shekhe, utatuletea matatizo, tuache kama tulivyo. Alhaji Kiza, salamu hizi nazitoa hadharani mbele ya Mufti kukushukuru wewe na ndugu Makbul, Abbas Makbul na ndugu Bakari Kasim Pili. Allah walipe kila la kheri. Naomba kakae. Mheshimiwa Mufti, mwisho kabisa shukrani zangu nizitoe kwa jopo nililoambatana nalo ambao ni wageni lakini wamegeuka wamekuwa wenyeji leo. Baada salati alfajri wamehakikisha kuja kuungana na kamati yako hapa kuhakikisha ile jambo linafanikiwa. Naomba nimsimamishe mzee wetu, mzee wako pia, Alhaja Sheikh Isa Almazrui, naomba asimame. Kwa kweli tunakushukuru sana, ni jembe, umepambana, umeshirikiana na kamati ya Mufti wakati wewe ni mzazi wa Mufti. Mufti hajui, angejua angekuzuia wewe. Baada alfajiri uko hapa. Nakushukuru sana Sheikh Isa Almazrui kwa hikma zako na busara zako na kutusaidia kwa kweli kusaidiana na kamati ya Mufti. Ndugu yangu Sheikh Hassan Abdullahi Hassan, na yeye pia naomba asimame hata apunge mkono. Wallahi namshukuru sana, namwombea Allah kila la kheri. Ndugu yangu Khalid Ali naomba naye asimame. Hawa ndio nimetoka nao Dar es Salaam. Pia nakushukuru sana Khalid kwa kusimama na sisi na kuhakikisha kuungana na kamati ya Mufti kuhakikisha ile jambo leo linafanikiwa. Ndugu yangu Sheikh Umar Mrisho naomba naye asimame. Huyu ni ndugu yangu, nimesoma naye kwa Sheikh Abdul Qadir, ni kijana wa kaka yangu. Kwa hiyo na mimi anakuwa kijana wangu pia, kwa sababu kama mkubwa wangu ndio yeye anamuita mzee wake na mimi mzee wake, si ndio? Mzee wake mdogo eh? Mbali umekuja kuungana na sisi, bila kumsahau msaidizi wangu Ghalib Kagimbo, na yeye asimame pia. Namshukuru sana kwa kusimama pamoja na vijana wa Mufti. Kipekee nitumie fursa hii kuwashukuru Vijana wangu wa Kishki TV niliwaambia la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirin. Si aya jamani, kizaramu cha nyumbani. Kishki TV kwa kweli nawashukuru sana, mmefanya kazi kubwa. Mlikuwa mnatembea na mimi katika mihadhara yote na huku mnahangaika na jambo hili adhimu, adimu na muhimu. Nimtaje floor manager wao Ramadhani Shabani Komaji aka Mcha Mungu. Naomba upunge mkono Mufti akuone kwamba wewe ndio mcha Mungu wetu. Lakini pia nimshukuru kijana wangu Khalid Umar maarufu Handsome Boy, na Mufti kikupendeza mtafutie binti ili aondoke na jiko kabisa. Lakini pia nimshukuru kijana wangu, mwanangu, mtoto wa rafiki yangu, kaka yangu Sheikh Yusuf Abdi, tunaye mtoto wake Abdul Ghaffar Yusuf Abdi, pia naomba atoe mkono. Yeye amekuja kwa niaba ya Al Hajar TV kutoka nchini Kenya, miongoni mwa TV kubwa. Imemtuma kijana wao hodari mahiri aungane na Kishki TV kuhakikisha wanaripoti hili jambo. Kwa hiyo mtaona ndani ya muda mfupi hili jambo limeenea Burundi, Tanzania na Kenya, maana yake ni nusu ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mufti, mwisho kabisa naomba nitoe wasia kwa Waislamu wa Burundi. Waislamu wa Burundi, wasia wangu kwenu, siku zote siri ya mafanikio ni kushikamana. Na Allah ametuagiza ndani ya Qur'an tuwe wenye kushikamana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Na Allah anasema katika suratu Al-Anfal, wa ati'u Allah wa rasulah, na mtiini Allah na mtume wake, wala tanaza'u, wala msizozane, wala tanaza'u, wala msikinzane, wala tanaza'u, wala msibishane, wala tanaza'u, wala msigombane. Kwa nini ya Rab? Fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Na Waarabu huko nyuma waliwahi kusema ta'ba rimahu idha ijtama'na takassura wa idha iftaraqna takassarat ahada, mishale ukizikusanya kwa pamoja kuvunja ni kazi, lakini ukiziachanisha ni rahisi kuvunja. Waislamu wa Burundi, ombi langu kwenu, mushikamane, muheshimiane na mpendane, na mshikamane na uongozi wenu. Wanaokuongozeni sio mitume wala manabii, sio maasumun, hawajakingwa na makosa na mapungufu. Kila mwanadamu ana mapungufu na ana makosa. Waarabu wanasema man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Waarabu wanasema ni nani ambaye hajawahi kukosea kabisa? Manilladhi ma saa qattu, ni nani ambaye hajawahi kukosea? Wa man lahu alhusna faqat, na ni nani ambaye ana mazuri matupu? Waislamu wa Burundi, Burundi inawahitaji, na siri ya mafanikio ni Waislamu kuwa pamoja, kuheshimiana, kuvumiliana na kuhakikisha gurudumu la Uislamu linasonga mbele kwa mbele. Naomba radhi sana zaidi ya sana kwa neno ambalo nitakalolisema. Ikiwa nitakuwa nimepatia basi ni taufiki ya Rahman, na ikiwa nitakuwa nimekosea basi ni ubinadamu. Namwomba Allah kwanza alisameh na nyinyi pia munisameh. Kwa kuzunguka kwangu katika dunia hii, Afrika Mashariki, nchi mbalimbali, Rwanda, Congo, Mozambique, South Africa, Uganda, Kenya, Burundi, nchi ambayo kidogo nimeiona watu wake kidogo hali yao iko chini ni watu wa Burundi. Kama nakosea naomba munisamehe, na sisemi hayo kwa sababu labda nabeza au na fedhehesha, ila nini maana yangu kusema hivyo? Maana yangu kusema hivyo, maendeleo yanapatikana kwa kushikamana. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, na mkono mmoja hauwezi kupiga makofi. Sasa hivi Mheshimiwa Mufti, ukiniambia nipige makofi nitafanya hivi, Na kikupendeza naomba uniangalie, si ndio makofi? Lakini natoa mkono mmoja, makofi kibao hicho, nampiga mtu kibao, sio? Kwa hata mkono mmoja hawezi kupiga makofi. Kwa hiyo Waislamu, jitahidini muwe kitu kimoja, mpendane, muheshimiane na hakikisheni mnasimama kwa maslahi ya Uislamu, nchi yenu iendelee na Waislamu pia waendelee. Mufti alipoingia ni kijana mdogo ambaye mimi naamini mkimshika na mkawa pale mnapoona kidogo kuna mambo hayaendi, mkamwendea kwake mkamwambia Mufti, hapana, tufanye hivi tusifanye hivi, naamini mtafika mbali sana. Ameingia, nimemtembelea ofisini kwake mwaka jana, nimekuja kwenye ofisi, mwaka huu nimekuja, ofisi imebadilika, ofisi ni nyingine. Ofisi ile ya zamani inafanyiwa ujenzi na ukarabati. Nani wa kujenga? Ni nyinyi Waislamu wa Burundi, mnatakiwa muonyeshe mfano. Jengo lile sio la mufti, haishi mufti mule, mufti na nyumbani kwake, na hakuna anayedumu katika dunia hii. Mimi nitaondoka, mufti ataondoka, kila mtu ataondoka, jengo litabaki kwa maslahi ya Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Mkishikamana hayo yatawezekana na mengine mengi pia yatawezekana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti, niseme maneno mawili. Neno la kwanza ni wahusie mwa bwana harusi na bibi harusi. Mwa bwana harusi, Mheshimiwa Kadhi kaongea maneno mazito sana kwenu, na mimi nigusie kidogo tu nijazie. Allah ameamrisha ndani ya Qur'an tuishi na wake zetu kwa wema, kasema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa itatokea mkawachukia, jawabu nini? Ini shartiya, fama huwa jawabu shart. Fa in karihtumuhunna, na ikiwa mtawachukia mufanyeje? Ma huwa alhal, suluhisho nini? Muache? La. Muwapige? La. Mfanyeje? Muwafanyie subira, muishi nao kwa kuvumilia. Faasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah anasema huenda mkalichukia jambo, lakini ndani yake Allah kalijalia kuwa na kheri nyingi sana. Kwa hiyo huyu bibi harusi leo ukimwona kidogo anakukera kera, humpendi tena, mvumilie. Huenda Allah akajalia akakuzalia watoto watakaopeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah hapa Burundi na duniani kwa ujumla. Mabwana harusi, mara nyingi wanaume ndio mnakuaga wakorofi, na nitumie fursa hii nimpongeze sana mshairi wenu Mufti. Nilikwambia wewe na kadhi wakati mshairi hapa Sheikh Musa kitabu, na ni kitabu kweli, mashallah. Tuseme mashallah, tabarakallah. Nilikuwa namwambia Mufti, sisi wa Tanzania tulikuwa tunajiona ndio mahodari, tunawasoma mashairi wazuri, kumbe Burundi mmetupiga bao. Kijana yuko vizuri, kaongea maneno mazuri, kawaita wake zenu ni ndio mabati yenu. Nyumba bila bati huwezi kuishi, mvua yako na jua yako. Wavumilieni wake zenu, wapendeni wake zenu, msione aibu kuwathamini, kuwapenda. Alikuambieni watoeni auti. Mwanamke Mtume kasema ni kama chupa, rifqan bil qawarir, ishini na wanawake na muwafanyie upole na huruma, kwani wanawake ni sawa na chupa. Na msikimbilie katika talaka. Samahat al-Qadhi alisema hapa, talaka ndio jambo ambalo linamfurahisha sana Iblis. Msiwe mstari wa mbele kumfurahisha Iblis katika kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Likitokea la kutokea, hakikisheni mnakimbilia kwa kadhi, ofisi ya kadhi ya kuiteni ili aweze kuwasikiliza na kuwasuluhisha. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Kadhi, ikiwapendeza na kuombeni muwasimamie hilo. Likitokea sintomfahamu baina yenu, kimbilio lao liwe kwenu, kama sisi tunavyofanya pale Dar es Salaam. Wakigombana hawaishi kugombana, hawa bado vijana wadogo, wanatupigia simu na sisi tunawaita, tunaunda kamati, wanasikilizwa, wataingia pale, wanatukanana, wanagombana kwenye kikao, wanavunjia heshima mashehe, mwisho wanatoka pale wameshikana mkono na wamefurahi kwa mawaidha waliopewa. Kwa hiyo Iblis asiwapande kichwani hili jambo ambalo Limegharamikiwa gharama kubwa. Hili jambo ambalo limeleta mashekhe, wanawazuoni, maimamu, viongozi wote wa Kiislamu katika nchi hii. Kama alivyosema kadhi, hakuna ndoa ambayo imewahi kuhudhuriwa na viongozi wote wa Kiislamu nchini Burundi kama ndoa hizi. Sasa mkizichezea dakika mbili mkaachana, unagawa talaka kama karanga, kama njugu, tatu za kwako, tatu za mamako, tatu zingine mpelekee bibi yako kijijini. Hakika huu ni msiba tena mkubwa sana. Mheshimiwa Mufti, ndugu yangu Khalid wakati anakuja hapa alinong'oneza jambo nikataka nimwambie tena, la tasapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirin. Alinikumbusha jambo lakini nimeliweka kuwa la mwisho kwa kusudi, kwa umuhimu wake mkubwa kabisa. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Mufti nimshukuru sana zaidi ya sana mzee wetu, mzazi wetu, mjomba wetu Mzee Amur. Nyinyi huku mnapenda kumuta msheshe, sijajua nini maana yake. Ndiye sababu ya mimi kujuana na nyinyi. Mwaka 2011 yeye ndio alionialika rasmi Burundi kuja kufanya dawa. Na ukisikia niko Burundi ujue nimefikia nyumbani kwake. Hataki nifikie hoteli wala guest house wala popote. Na hata ukimwambia bana safari hii tukupunguzie, tusikupe tabu kidogo tukafikie tu hoteli, anakasirika. Hakika ni mzazi wetu kabisa na anatuthamini, anatutunza vizuri, tunalala vizuri, tunakula vizuri kwake, mpaka tunajihisi aibu kama tunampa mzigo kwa namna anavyotusimamia. Mashekhi ni mashahidi. Sheikh Zuberi mara kadhaa anaingia anatuona, Sheikh Shakur mara kadhaa akitutembelea anaona vijana wetu kina Kudra wakija, meza muda wote bismillah mashallah imejaa vyakula. Namwomba Allah amuhifadhi, amlinde, ampambe kwa siha na afya njema, amfungulie milango yote ya kheri, amvue maradhi yote, amvishe vazi la siha na afya njema, kwa sababu baada ya Allah kisha yeye tusingepata uwepesi wa sisi kuzunguka katika nchi yenu kwa mapana na marefu. Na hii ndio neno langu la mwisho na nimembakisha mwisho kwa umuhimu mkubwa sana. Mheshimiwa Mufti, nakushukuru, na Naib Mufti, Kadhi Mkuu, Naib Kadhi na viongozi wote. Niseme ya kuwa pale tulipowakosea tunaomba mtusameh. Sisi ni wanadamu, tunatofautiana tabia, culture, utamaduni. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kukuomba radhi wewe na Waislamu wote kwa ujumla katika kuliendea hili jambo. Kama kuna pahala tumewaudhi, tumewakosea, tumekwenda kinyume na vile utaratibu ulivyo, algharibu a'ma walau kana basira, mutusameh hapa duniani hadi akhira. Alkamalu lillah likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.